Kero yangu ni kwamba mimi nilifahamiwa na tajiri na alifahamia barabara na barabara ya huduma ya kwenda shambani, na alilima barabara na akakata katani yangu ambayo iko kwenye mipaka yangu na ameingia kwenye eneo langu. Sasa hiyo kesi tulipeleka mpaka mahakamani, na tulipofika mahakamani na ikahukumiwa. Maana kesi ile yeye alishtakiana kijana wangu, maana eneo ni la kwangu, yeye anamsingizia kijana kwamba eneo ni la kijana na shamba ni la kwangu. Kwa hiyo walitengeneza hiyo kesi ili kijana wangu afunge.
Mwanasheria, chukua zile nyaraka pale. Mpe zote sasa, mbona unatoa moja moja?
Mtendaji wa kata aliniagiza niwaite wote ofisini, yeye anakuja, na alikuja kweli, akachukua maelezo yao yote, sio yeye tu na wengine. Tulidhani siku ile tuende saiti ili tumalize tatizo hili moja kwa moja, tukakosa washahidi. Sasa mtendaji hajarudi kwa sababu ya mvua, ile neema ya mvua. Hata saa hizi tumeongea, akasema sasa kwa sababu mvua imepungua, wiki ijayo turudie ili tumalize tatizo lao, tuone nani mwenye haki kati ya yeye na yule mwingine anayelalamikiwa.
Wiki ijayo ni lini?
Ni hii Jumatatu inayokuja.
Jumatatu inayokuja ndio mnakwenda?
Ndio.
Kwani hizi siku nyingine kuna nini?
Asijajua, maana msubiri mtendaji ratiba yake, pengine ana shughuli nyingine pale.
Mtendaji gani? Wewe umewasilisha mgogoro wako kati ya wewe na huyo tajiri, si ndio? Sisi tunaanza na hawa viongozi wa kijiji na mtendaji wa kata waje waangalie, tutamwambia wamuombe na afisa ardhi naye aje waone kwanza wanaweza kutatua. Mkishindwa uje utupe taarifa mmeshindwa.
Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Na mzee, na wewe ukiona wameshindwa, ofisi yetu iko wazi, njoo ofisini.
Sawa mheshimiwa.
Sawa.